Nimeona nikuambie alafu wewe pia umwambie na mwenzio kwamba chimbo pekee ambalo linakufaa lenye kila package ni hili hapa, Concept TV. Kama umekwisha subscribe ni kushukuru sana, lakini nikushtue pia vile vile kwenye Instagram tunatumia Concept TV, katufollow kule ili mambo yaweze kuwa mwanana kabisa. Kama utakuwa umekatiza katika mitandao ya kijamii, especially mtandao kama Instagram, ambapo kule bwana ndipo mambo mengi sana yanakuwa yanatokea kule, yani nyaya nyingi sana zinagusanishwa kule. Utakuwa umekutana na bango kubwa sana ambalo linauliza kati ya Young Killer na Young Lunya nani ni mkali, kitu ambacho kwangu mimi kikazaa swali kwamba kuna nini ambacho kinaendelea. Mbona kama imekuwa ghafla sana? Mbona kama hatukuwahi kuona kwa hivi siku za karibuni kwamba kuna chochote ambacho maybe kimejirudia? Na anasema kimejirudia kutokana na hapo nyuma tulishawahi kusikia kidogo misuguano, lakini mambo yalikuja yalipoa, tukaamini kwamba tayari Mayang wanaishi vizuri, lakini kinachoonekana sasa hivi kama kuna sintofahamu ambayo imekuja kutokea tena, kitu ambacho kinanifanya nijiulize kwa hizi diss track ambazo zimefanywa na hawa mabwana hawa Mayang, je, inawezekana kuna vitu vinaendelea kwenye maisha ya kawaida tofauti na game? Kitu ambacho kinaweza kikawa sio sawa kama itakuwa hivyo, lakini kama itakuwa ni swala la kibiashara tu, basi hongereni sana, mmefanikiwa kuuteka upepo kwa siku ya jana hadi kufikia leo. Maana hadi ninavyozungumza hivi bado stori zenu bado zinazungumziwa katika mitandao ya kijamii. Watu wanauliza kati ya Young Lunya na Young Killer nani ni mkali? Picha lilianza kwa Young Lunya kuposti freestyle session ambayo aliipa jina la freestyle session 5. Umeona bwana, alitupostia ya kwanza, alafu akaja akatupostia ya pili. Lakini ukijaribu kuangalia ile kitu na ile video mule ndani, ukijaribu kuangalia muhusika ambaye mule ndani anachanwa, yani Young Lunya yule mtu ambaye anamchana mule ndani, utajaribu kuona na muonekano fulani hivi kama wa Young Killer. Na lakini pia vile vile hata mistari ambayo ameiongea mule Young Lunya, ukijaribu kuangalia unaweza ukagundua kuna element fulani ambazo zina Young Killer mule ndani ambazo zinaongelewa, anaongelewa. Umeona bwana? Sasa nikasema isiwe kesi, ngoja nivute subira nijaribu kusikilizia hawa si wanetu, kama kuna yoyote yanaendelea basi tutayapata umuhimu kwenye my Instagram na mitandao mingine. So kesi kama siku moja nyuma pia akaja akajibu Young Killer. Kwangu mimi niliona amejibu kwa kuposti teaser ambayo akaandika kwamba akaipa jina ya freestyle sessions session 6. Umeona bana, yani freestyle session 6 ambayo ile Young Lunya ilikuwa ni freestyle session 5. Kitu ambacho kwangu mimi nikajiuliza, je, hiki kinawezekana kikawa ni reply ya kile ambacho kimetoka kwa Young Lunya? Nikasema okay fine, ngoja nivute pumzi. Baada ya masaa 23 yaliyopita akaposti tena ilo dude sasa ambalo mwenyewe amelipa jina la dude. Umeona bwana, akaposti alafu caption ikasomeka kama hivi kwamba dude limetoka leo, link kwenye bio, mwakani litatimiza mwaka mmoja. Alafu pale juu aliandika freestyle session 6 today. Kitu ambacho kwangu mimi kikanipa hofu ya kuwaza nikigusa humu ndani nitakutana na nini. Kweli nikaplay pale. Mwisho siku unakuja kukutana na dude ambalo ni diss track pia vile vile. Lakini ukijaribu kusikiliza pia unagundua kwamba ni majibu ambayo yamepelekwa kwenye freestyle session 5. Kitu ambacho kinaleta maswali kweli kweli. Watu wanawaza kuna nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Tatizo je, linakuja kutokana na jina la Young au tatizo linakuja kwa sababu zipi? Umeona bwana, kitu ambacho watu wengi sana tunajiuliza. Kama ile bifu litakuwa ni la kibiashara basi itakuwa fresh, lakini kama itakuwa ni bifu la kimaisha sasa linaendelea hadi kwenye maisha ya kawaida kufikia hatua sasa mpaka labda kutaka kutamani hata kuleteana noma, inaweza ikawa sio poa kabisa, kwa sababu wote ni vijana wadogo na bado wote tunahitaji biashara. Ila kama ni kwa ajili ya kuvuta upepo kutoka katika mapiano kurudisha kwetu, basi inakuwa ni fresh. Hiyo ni kitu poa sana, imekaa fresh zaidi kuvutia kwako, kwa sababu kila mwamba ngoma bwana anavutia kwake. Hili ndio chimbo halisi la kupata burudani zote ambazo unazihitaji na habari zote za kijamii, masuala ya kisiasa, lakini pia vile vile hata uelewa kuhusiana na masuala ya kidigitali inapatikana hapa. Mimi naitwa Sharp Shooter na kushukuru sana kwa time yako.